Blaza, habari za kazi?
Salama salama.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Majuto Mlunza.
Majuto Mlunza.
Naam.
Una umri gani ndugu yangu?
Mimi na umri wa miaka 45.
Miaka 45.
Ndio.
Unakula chumvi sana wewe.
Yaani shakula.
Familia kwa ujumla, mke, watoto wangapi?
Watoto wawili. Ndio.
Wake nao?
Mke mmoja.
Mke mmoja.
Naam.
Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi najishughulisha na ujasiriamali na kilimo.
Ujasiriamali na kilimo. Hapa panaitwaje hapa tupo sasa hivi?
Hapa tulipo sasa hivi panaitwa kijiji cha Igima, kata ya Igima. Jina maarufu zaidi ni Mbingu.
Ndio. Mbingu.
Mbingu.
Mbinguni.
Mbingu, Mbingu, Mbingu.
Mbingu.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
4A9 nimeisikia kwenye vyombo vya habari, hasa kwenye redio Pambazuko. Mara nyingi sana nimekuwa nikisikia wakitangaza na watu wanaitumia.
Ndio.
Wanaitumia na kwa wastani dawa ile inawasaidia watu. Kwa sababu sasa hivi dawa za asili kidogo zinaonekana sasa hivi watu ndo tunazitumia sana, kwa sababu hizi dawa za kizungu kidogo zimekuwa watu zinawaletea wengine shida. Watu wanapata allergy, mambo mengi watu wanasumbuka nayo. Mara unakuta mtu mara vidonda vya tumbo kwa ajili ya madawa ya hospitali. Sasa mitishamba sasa hivi dawa za asili, watu nakuta watu kila mmoja ukimwambia habari ya mitishamba lazima afuatilie sana, kwa sababu tunaona watu wengi hata wakija hapo unakuta wana dawa za asili wengi sana, unakuta wananunua sana. Unavyoona ule mchanganuo wa watu wengi, unakuta watu wengi wanakimbilia kile kitu, ujue kitu kinafaa. Ndio maana hata hiyo dawa nayo 4A9 watu wengi imefika mahala wanaitumia sana. Hata mimi mwenyewe binafsi hapa mnavyoongea hivi, kwanza hiyo dawa nilikuwa nataka niione kama ipo karibu, maanake baada ya kusikia kwenye matangazo tu mpaka hii leo sijaiona. Sasa kwa sababu mmekuja mnasema mnayo, itakuwa jambo jema hii dawa mimi niweze kufanya nini? Kuitumia.
Umeipata, bila shaka umeipata dawa hii. Hivi leo umeipata?
Isije kawa maneno bwana. Maanake unaweza kusema dawa umeipata, kumbe dawa yenyewe inaonekana ndo tuko kwenye mazungumzo. Haswa unavyosema mtu, unajua shida mtu anataka aitumie kile kitu kwa ajili kimsaidie, kwa sababu unajua vitu vya kusikia hata kwenye vyombo vya habari tu, haswa ikawa historia, hata dawa inakotoka hujui, unasikia kwenye chombo cha habari, na sisi tuko shamba huko. Mtu kutoka hapa mpaka Ifakara ni kilomita nyingi. Sasa kama itakuwa imepatikana iko karibu, nitashukuru.
Ndio. Ushawahi kusikia ndugu yako ama rafiki wa karibu kutumia dawa hii ya 4A9?
Ni wengi. Ni wengi ndio.
Wanasemaje?
Ni wengi. Hii dawa imefika mahala kipindi hicho kuna watu ambao wamebahatika kuitumia, imewasaidia. Lakini baada ya hapo ni muda mrefu ile dawa inamaanisha kwamba hatujaiona, kwa sababu ingepatikana hata mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji nayo kutokana na watu wanavyoizungumzia kama dawa hii iko vizuri.
Ndio.
Ndio.
Ushawahi kutumia dawa yoyote ya asili, kwa mfano mitishamba hii ambayo tunayo misitu yetu, mizizi?
Dawa za mali asili za asili kwa kweli nazitumia sana, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimaanisha kwamba kwenye habari ya dawa za kizungu hizi ni muhanga. Nishapata matatizo kwa ajili ya dawa hizo. Sasa kidogo kidogo inamaanisha kwamba baada ya kupata ushauri, kwa sababu hata madaktari nao wanashauri, bwana ungejaribu kutumia dawa hizi, dawa hizi zinaonekana zinakusumbua, una allergy nazo. Ndio maana ukuta hizo dawa za kizungu mimi sizipendelei sana. Zaidi mimi natumia mitishamba.
Kuna watu wengi wanazibeza sana hizi dawa asili. Wanasema dawa asili bwana sio dawa ambazo za kutibu sijui na nini, hazina sijui viwango sijui nini. Nini unawaambia watu kama hawa, na ukizingatia dawa ya 4A9 imesajiliwa na Wizara ya Afya, Jinsia ya Wazee na Watoto, watu kama hawa unawaambia nini ambao wanabeza dawa asili kwa ujumla wake?
Unajua ni mtazamo wa mtu. Mtu anaweza kaongelea kitu kwa sababu hajui na hajapata tatizo. Sasa wale wanaopata matatizo ndio maana unakuta anakwambia mimi bila dawa ya asili siwezi kutumia dawa ya kizungu, kwa sababu dawa zile tayari mtu yule amefanya nini? Ameathirika nayo. Ndio maana inafika mahala mtu anaamua kufanya nini? Kutumia dawa ya asili. Sasa mimi nafikiri niseme tu Watanzania wengi sasa hivi dawa hizi za kizungu wameshatumia sana. Wito wangu mimi nafikiri kila mmoja sasa hivi turudi kudumisha asili yetu, kwa sababu dawa hizi za kizungu nazo ndo asili yetu hii.
Sasa kwa sababu hizi dawa zinafika mahala za kizungu, unakuta tunaingiziwa vitu vingine, ndio maana unakuta vinatuletea athari kwenye miili yetu. Sasa turudi kwenye asili, tutumie dawa zetu za asili ya kwetu wenyewe.
Nini maoni yako kwa T.R.Msigwa, Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa hizi za 4A9 na kwa ujumla wake ndio mmiliki wa dawa hii ya 4A9? Nini utamwambia T.R.Msigwa kutokana na kuanzisha hii dawa ya 4A9 kwa Watanzania, kusaidia Watanzania? Nini unamwambia, maoni yako? Anakutazama dokta.
Maoni yangu nafikiri kwa Dr. Msigwa, kwanza kama Mtanzania kweli mzalendo ameamua kutaka kuwasaidia Watanzania, namuomba ifike mahala dawa iwe kwenye hali ya kawaida. Maana kuna dawa nyingine inafika mahala watu wanatuongezea bei zinakuwa kubwa, ndio maana unakuta wakati mwingine mtu mwingine anaweza kaamua akipewa bei tu anaanza kuogopa. Nafikiri bei ningemuomba kutokana na sisi Watanzania tulivyo, dawa ziwe za bei ya kawaida ili hata mtu wa hali ya chini aweze kumudu gharama zake, zitusaidie. Kama dokta mwenzetu Mungu kamjalia amepata kipaji cha kugundua dawa hii, hebu atusaidie sisi Watanzania wenzake ili wote turudi kudumisha asili yetu.
Neno lako la mwisho ambalo umesahau kumwambia dokta, unaweza kumwambia sasa.
Dokta, mimi nafikiri kwanza nampongeza kwa sababu mwenzetu amebahatika, amepata kipaji hicho, uwezo huo. Naomba sana ifike mahala aweze kuwasaidia, haswa ujue kwenye jamii yetu sisi Watanzania kuna wazee, kuna vilema, aweze kuwasaidia kwa namna nyingine, kwa sababu mwenzetu amebahatika kupata hicho kipaji, awasaidie wenzetu walioko kwenye mazingira hatarishi.
Kwa kumalizia, nini unawaambia Watanzania kwa ujumla wake kutumia tiba yetu ya nyumbani?
Watanzania wenzangu, naomba sana warudi sasa kutumia dawa za asili. Mungu katupa miti ya kwetu na matabibu kama akina Dr. Msigwa ameshawajalia Mwenyezi Mungu sasa aweze kutusaidia sisi wengine. Sasa nafikiri hii ndo fursa kwetu kwa sisi Watanzania kutumia hizi dawa za asili.
Mimi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.